Allô, bonjour. Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. Sujet ya leo haitaingilia sana sana juu ya vya kuku, mais tutasemea ni juu ya ni sujet inahusika juu ya business, mais tunaenda kusema juu ya credit, deni. Kweli biko na rapport na business na inafaire partie ya business juu ya deni, na hii ni sujet nimependa niende kusema kwa hii 2021 mbele ya kuingia 2021. Oh, mbele ya kuingia 2022, 2021 mbele ya kuingia 2022. Ni juu ya nini? Juu nimesikia malalamiko sana kwa wafanyabiashara wenzangu, ba businessers, surtout ba dada yangu. Antuka kwanza courage wafanyabiashara wote, kila mtu anafanya quelque chose tu ya kuongeza revenu mu menage yake wala mu nyumba yake wala mu maisha yake. Antuka na muvulia coup de chapeau parce que iko impossible mwa hii monde ya leo kuwa naishi juu ya salaire tu. Alors kile niko naenda kusemea ni nini? Kweli niko nasikia malalamiko, unakuwa kuta dada iko nafanya biashara, alikopesha watu, abamulipi pesa zake tu. Sasa mashoke, na ndio maana nimeona leo nipande kwenye mtandao kama kawaida. Si tuko pale kutoa mahabari, tuko pale kusensibiliser watu. Kweli unaona dada anafanya biashara yake, anakomande biashara yake quelque soit Chine, quelque soit Dubai, quelque soit Europe, n'importe où, quelque soit Afrika, analeta biashara yake. Huyo dada utaweza kukuta peut-être ni single mother na watoto wala na mke wa mtu, anachukua na biashara yake anapatia watu wa madeni, watu wanachukua madeni. Unachukua biashara ya dada mwenzako, mwanamke mwenzako anahangaika kama wewe, mke wa mtu wala single mother kama wewe, anachukua biashara yako wewe unachukua biashara ya ule dada, unachukua biashara, unaenda anakuaminia, anakupatia deni, deni lipa au lipi deni. Hiyo antuka haiko maendeleo mu maisha. Unakuta uko na deni ya mtu, haupendi kulipa deni ya mtu. Mtu alichukua pesa zake zote zenye iko nahangaikia kwa kazi, anasema investir pour que apate revenu, aongezee, aendelee. Lakini wewe unaenda kukopa biashara ya mtu aulipi, quelque soit we mke wa mtu, we dada wala mume wa mtu, unachukua deni ya mtu. Kweli kila mtu iko na deni, si wote mwa hii nani dunia tuko nayo, kila mtu iko na deni. Deni ina faire partie ya maisha yetu. Utaweza kuwa na deni ya nyumba, utaweza kuwa na deni ya masomo, utaweza kuwa na deni ya gari, utaweza kuwa na deni, yani hakuna mwenye kukosa deni. Meme hata Etazini hata Chine ziko nadaiwa, lakini mwisho wa deni ni kulipa. Kumbe haiwezi kuwa vizuri unachukua deni ya mtu unashindwa kumlipa. Utaweza kuja ukuta kabisa umependeza, vitu vyote vyenye umependeza navyo kumbe ni vya deni, lakini haujisikii haya ule mwenye vile vitu haujamulipa pesa zake. Hiyo ni kurudisha batu nyuma, hatuwezi kuendelea kama tutaanza kulipa madeni wala unachukua vitu vya mtu amulipi deni yake. Haiko maendeleo. Haiko tu unamsutenire mtu, unaona unakutana na mtu kabisa na uko na deni yake, unajiona kawaida, wala mtu akishaanza kukudai deni yake unamuloki, unakataa hata kujibia pele yake. Sasa ni pas juste. Kila mtu kama niliwaambia, kila mtu yuko na deni. Secret ya deni ni communication. Mwambie yule mwenye deni, bwana, sijapata. Mnafanya naye atante, hata ulikuwa unanidai ngapi? Ulikuwa unanidai 1000, wala ulikuwa unanidai 100, nitakuwa nakulipa nusu nusu hivi mpaka mwisho namaliza. Lakini fikia hatua unamuloki mtu mwenye kuwa na deni yako. Hiyo haiko nani comportement ya mzuri. Hiyo ni adui wa maendeleo na ni adui wa maendeleo na ni poison kabisa, ni distraction yenye watu bako nafanya. Haiwezi kuona kwa ukuta kabisa mtu mzima uko na deni ya mtu na kukanisa unaenda, Mungu unamuomba, na huko uko na deni ya mtu haupende kulipa deni ya mtu, na huko kila siku unamwombea mtu aseme niko nataka maendeleo yake. Koma wote ndio kupenda maendeleo ya mtu na wewe peke kwanza uko element nuisible toxique biashara yake, hauko namulipa deni. Unasikia? Kumbe tukuwe na jitahidi, tukuwe nalipa madeni. Na kama hautaweza kulipa, mwambie bwana, mimi sijakuwa karibu kulipa hiyo deni. Muite mwenye deni, muexplique, ataelewa. Mwisho wa deni ni kulipa, au kwa prison ya deni. Lakini ile ignorance, we tena ule mtu anakudai unaenda kumuloki, wala unaona kawaida, au utapenda tena uende kuongezea ingine deni. Na kama wewe upendi au kwa kulipa madeni, acha tamaa, vitu vizuri abishaki, ngoja siku yenyewe utapata pesa uende kununua kile kitu. Unasikia? Donc Hii ni message nimeenda kuambia watu, tuko nasema watu tunataka maendeleo, watu waende kucreate emploi, tuende kucreate business. Mtu anachukua franga zake quelque soit, ataza kuchukua franga wote na watoto na mshahara wa bwana yake, anaenda kuinvestir in biashara. Mtu analeta biashara yake, wewe unaenda kuchukua deni, deni hapendi kulipa. Muulize seba moya, utaweza kukuta hii biashara yenye tuko nafanya ni sacrifice. Huko mashine kwa unasikia na mashine tunaenda huko, kuna ingine mizigo tunabebaga kukichwa. Unasikia madubai huko unakuwa kukuta wengine mizigo, wewe unaenda kurangua mizigo, unabeba vingine vitu kukichwa, unasikia uliona ulirangua vimoa vitu ku point A, vingine vitu biko ku point B, vingine vitu biko ku point C. Hautaweza hapa na hapa kulwe taxi wala kuevesha watu, ifo wewe peke ubibebe. Utaweza kuambia ulize wenyewe wanaenda kashine. Kule shina hakuna mtu anavalaka nguo ya style. Yani tenisa zenye kwa anavaliwa quelque soit Guangzhou, quelque soit Hong Kong, quelque soit Beijing, quelque soit wa nani marché zote ya China wakuwa ukuta ba commerçant kule walikuwa kama vile bafu. Muulize watu wenyewe wanaendaga China, c'est pas blague. Alafu mtu anahangaika na ile yote joto ya China, ile yote macourse, ile yote matracasserie ya China, mavaa hivi. We mtu analeta biashara yake, aupendi, unakuja kuchukua deni kabisa, aupendi kulipa ile deni. Tukuwe nalipa madeni. Hauwezi kuwa mtu sérieux, mme wa mtu wala mke wa mtu, na huku na deni za watu haupendi kulipa, bafanya biashara, unaenda kuzurumu pesa za mwanamke mwenzako, mke wa mtu, mama batoto kama weye, unachukua franga zake unamdhulumu. Ile iko mzuri, haiko mzuri kabisa. Na kingine kitu kingine nataka kusema, na sisi wafanya biashara, wewe dada unanisikiliza, mfanya biashara, usiendi kufanya biashara juu Chantal alifanya biashara, usiendi kufanya biashara juu Georgette alifanya biashara, usiendi kufanya biashara juu nasikia Fifi anafanya biashara. Biashara yote inaomba stratégie. Étudier kwanza milieu yako, eske una bateja kufanya ile biashara? Ulishakuwa na garantie na pamoja bateja? Usiendi kucommander biashara kama utacommander online, kama utalicommander wapi, na wewe hujakuwa na garantie ya bateja yako. Ni kama vile muko nafanya, muko naharibisha franga bure bure. Wewe unaenda kucommander mfano vitu vya $5000. Hiyo vitu vya $5000 vyote unaenda kutupa mu madeni, ni franga uko naziharibisha. Wewe unajua ça vous a coûté combien de temps uinvestir hizo $5000 wala hata $2000 uende kurangua hiyo biashara, lakini ile biashara yote tena uje kufikisha mikono ya watu ba madeni ba mingi, au moins 60% watu abalipi madeni, alafu wewe unapoteza hizo pesa. Kumbe stratégie ya kufanya biashara, avant ya we kucommander mzigo wako, make sure mu environnement yako ushakuwa na pamoja ba client bako disponible. Bana, najua niko na client fulani. Par exemple unacommande vitu 10, ushakuwa na uhakika uko na ba client sita wala tano. Unaona, juu kweli hakuna biashara inakosa kuwa na deni, na kwa kweli deni inakuwa nasababisha mfanya biashara aendelee. Nitaweza kuwapatia mfano. Mimi nilikuwa na botiki yangu kule Mozambiki. Botiki yangu kama iliendelea, façon yangu mimi yenye nilikuwa nakopesha watu. Juu nilikuwa na kalikini nikileta mzigo wa dolari ota nakopeshana. Unaona revenu ya makambi ni wakati ya mapokezi. Batu wakianza kupokea wanakuja kunilipa mimi, naenda kukimbilia ule mzigo tena. Na jiassurer mfano nileta mzigo mfano wa $100 nakopesha $80. Ile $80 najua bakinilipa $60 tu, nitaenda kuchukua mwingine mzigo wa $50 na bakia na intérêt ya $10. Hiyo ni exemple nakupatia. Cela veut dire mimi njia ya mkopo ilisababishaka biashara yangu endelee. Siku moja tulikuwa na discussion na mke wangu, akaniuliza juu ya nini wewe bwana kulipaga madeni. Nikamwambia kudai kwanza, kukopesha ni stratégie na kudai ni stratégie. Unaona, wewe huwezi kwenda kumwongezea mtu deni juu ya deni, na wala unajua huyu mtu ashaka kuzulumu safari ya kwanza, koma uende kumwongezea ingine deni. Donc na kuko langage za kudai deni na ifo ujue na uko na stratégie, mtu gani nitakopesha. Unasikia? Donc unakuwa kuta ifo na sisi wafanya biashara, we dada unasikiliza, dada yangu, mama yangu, shangazi yangu, mbele awe kucommander mzigo wako, mbele awe kufanya biashara yako, ujue bwana, hii biashara yangu nani atanunua? Eske nishakuwa na garantie wa mwa bateja? Na leo ulimwengu wa leo avec technologie, kabla wewe kucommander mzigo unakuwa na ile catalogue, unatembeza biashara ya mubateja yako, uko na besoin ya article ya hii article par exemple iko $20, unamwambia nakupatia kwanza $10. Unaona kama kweli anapenda kila juu, unajua akishakupatia ile $10 weye haujaomba hata kimoja kitu, utacommander ule mzigo, mzigo anakuwa hata kulipe $12, haujapoteza franga zako.
Donc na sisi wafanya biashara tukue makini, tusiende kufanya biashara prestige. Juu fulani alikomande hiki na mimi nikomande hiki. Juu fulani anauzishaga masaka ame na mimi nikomande masaka ame. Juu fulani anauzishaga machonga na mimi niuzishe machonga. Juu fulani anauzishaga makoti na mimi niuzishe makoti. Hapana, tusiende kufanya biashara ya kuvamia. Biashara sio pesa. Biashara ni strategy, biashara ni passion, biashara ni technique. Utaweza kuwa uko na pesa zako, kuwa na pesa yako ndio kufanya biashara. Kuko maprocesses za kuingia mumonde ya kufanya biashara. Kumbe na sisi bafanya biashara tuko à la base ya kuwa na kupoteza pesa zetu. Tuko à la base, kumbe tufanye attention, tutakuwa na laumiana bure bure. O fulani iko na deni yangu, fulani iko na deni yangu. Hakuna biashara inakosa deni. Tizama ule mwenye uko nakopesha. Wewe unachukua franga unaenda kukopesha mtu biashara ya $500, akuachia hata avance ya $200. Unafanya hivi? Wewe peke unaenda kuchukua franga zako unadumbukiza mosea. Eske kosa ni yake? Kosa ni wewe. Eske kila wakati utakuwa naenda kurangua biashara unakopesha watu? Unasikia? Donc ndio hivyo, ifo tukue makini. 2022 haiko année ya kupoteza pesa, paske pesa c'est pas blague. Pesa ziko nasumbuana sana, tuko nazikeshia kukazi, tuko nazisimamia kukazi, tuko nasinzia kukazi juu ya kupata hizo pesa. Lakini wewe pesa zako mtu anakuja kuchukua deni na opona nko na mnakutana naye, mnaweza kukutana naye hata mumole hata kukazi, anajiona kawaida, anaona kawaida na iko na deni yako. Inauma sana, inauma kabisa. Kumbe tukuwe na jaraji kwa kutaka tuendelee, tukuwe nalipa madeni. Na si bafanya biashara, narudilia tena, tutafute strategy za gisi tutakuwa nafanya biashara yetu. Usiende kufanya biashara tu juu fulani alifanyaga biashara. Unaweza kukuta watu wa mingi wanayala na vitu munyumba abina bateja. Ile success tu aonekana anafanya biashara. Hapana. Biashara iko loisir, biashara ni activité, biashara iko success. Wala usiende kufanya biashara juu ujiafishe mwa image kubatu, wala kuna kinyo uko natafuta kubatu. Ah ah. Biashara ni kazi, ni passion. Unaona ni activité. Unasikia ndoke? Ndio message yangu ya leo hii, nilikuwa nataka niende kuambia juu wafanya biashara wenzangu na watu mkuwe nalipa madeni. Watu hata ende kuwamalizia na ingine habari. Uone gisi deni inauma. Kuna mwa mtu alikuwa anauzisha vimwa, sitamsema jina, alikuwa anauzisha vimwa vitu. Nikaenda kununua vitu kwake. Nikamwambia vipi unaendeleaje na biashara? Yule mtu iko na deni yangu. Alinizurumu kwanza kunilipaga. Akaniambia ata ndugu yangu, watu wa madeni abako napenda kulipa madeni, watu wa mingi wako na madeni yangu. Mi kwenye roho nikacheka, kumbe inauma kutokulipa deni. Okay, ndio message yangu ya leo hiyo nilikuwa nakufikishia, na washukuru sana na waswete kingine nitaweza kuwaomba année 2022 ikue année ya kutafuta pesa na bidii pour que tutoke kwenye mazingira ya umaskini because everything needs money. Msisahau mwezi wa kwanza kuna kuku zenye zitatoka, wenyewe watakuwa na besoin ya kuoda vifaranga baode kuWIFFA. Okay, merci.
Avoir moins de